Mheshimiwa Khalid ametoa kauli hiyo wakati wa hafla ya ufunguzi wa jengo la madarasa ya chuo cha Kiislamu katika wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, ikiwa ni mwendelezo wa shamra shamra za kuelekea maadhimisho ya kutimia kwa miaka 55 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Kuna watu wanazungumzia kwamba hatuna uwezo wa kiuchumi, labda wanazungumza kwa utani. Hali yetu ya kiuchumi imeimarika sana sana chini ya uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein. Nataka kuwahakikishia hilo, na ndani ya kipindi hichi na kwa maelekezo ya Dr. Ali Mohamed Shein, miradi mingi ya maendeleo tunayoiona inafadhiliwa na fedha za ndani. Bajeti yetu imekuwa katika kipindi cha miaka mitatu, tulikuwa tuna bajeti ya bilioni 400, ikapanda 500, ikapanda 800, sasa tunazungumzia trilioni 1.3 kwa mwaka.
Aidha, waziri huyo amesema kuongezeka kwa kasi ya ukuaji wa uchumi wa Zanzibar ni matokeo chanya ya kuimarika kwa ushirikiano baina ya wananchi pamoja na serikali yao.
Uchumi wetu mwaka 2017 umekuwa kwa asilimia 7.7, ni katika chumi chache ya Afrika ambazo zina kasi kubwa ya ukuaji. Lakini haya yote yanawezekana kwa sababu tunashirikiana. Kungekuwa na fujo, haya yasingewezekana. Lakini kwa utulivu wa wananchi na amani tuliyokuwa nayo katika nchi yetu, haya yanawezekana. Na haya ndiyo maendeleo yanayokusudiwa na Serikali ya Mapinduzi inayoongozwa kwa sasa na Dr. Ali Mohamed Shein.
Mapema akitoa maelezo ya kitaalamu juu ya ujenzi wa majengo hayo, afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba, Mohamed Nasro Salim, amesema ujenzi huo umekamilishwa kupitia bajeti ya serikali.
Madarasa haya ambayo punde umetufunguliwa ni madarasa 6 ya kusomea, ofisi ya walimu na vyoo 11. Mheshimiwa, madarasa haya ni sehemu ya utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Elimu kwa mwaka wa fedha 17/18. Katika bajeti ya Wizara ya Elimu tulipanga kuimarisha miundombinu kama ni sehemu ya kuinua ubora wa elimu hasa katika elimu ya lazima kwenye basic education, yaani kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne.
Naye mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Omar Khamis Othman, amehakikishia Wizara ya Elimu kwamba serikali ya mkoa itaendelea kuhakikisha adhima ya serikali inatekelezwa.
Mimi ninachotaka nikwambie, tuko katika kusherehekea miaka 55 ya mapinduzi. Watu wa Micheweni sasa wanajua nini mapinduzi. Zamani kujenga jengo kama hili Micheweni inaweza kuchukua miaka mitatu minne, mnavutana, wengine porini, wengine baharini, lakini leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ukisema tayari. Sasa hili tunataka tukuhakikishie kwamba sisi kama mkoa na wilaya tutalisimamia kwa nguvu zetu zote ili tuone kwamba serikali inafikia malengo yake.
Mimi ni Gaspar Charles, Global TV, Zanzibar.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini. Kwa Kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.